Hello guys, is Oman Dangulo Official. Tuko hapa Kisumu, tunavutavuta hewa ya Kisumu kiasi. Tuko hapa hivi na wageni wawili wameingia tu sahi sahi. Tumekuwa tukiwasubiri kutoka asubuhi. Ndio wameingia tu sahi sahi. Mtawajua tu, msiwe na worry, msiwe na mbio mbio. So Chisaka, utawagotea fans?
Guys, hope mko sawa. Kwa wenye bado wanazidi kutuombea manze, penye tuko in another world. Kisumu. Sijaifika Kisumu but leo, at least leo nimefika mtaa Kisumu. Kwa the last video yenye mmeona guys, so bado kuna doubts about Pastor Sarah, dada Pastor Sarah, but wacha tuone if kama ni alikuwa ni real Pastor Sarah ama ni image tu yake ndio inatumika. Guys, bado tutawapea update tukifanya pia sisi tukifanya uchunguzi kivyetu. Meanwhile, tuko away, leo tunacheza game away. Na sijui hata tutafika, tutarudi home aje, tutarudi home lini.
Hatuna anything.
But wacha tu tushukuru Mungu bado tuko uhai.
Sema tu. By the way, uhai ni kitu ya maana. Ukiwa uhai, nashukuru Mungu bana.
So guys, nashukuru sana for your support, for your prayer, and let's go one on one tusikie wageni wetu venye watawaambia. Najua msibanduke. Let's watch this. Yes.
Yes, hello guys, manzee, wacha tusikie wageni wetu wanasema aje, nani wakina nani na wametoka wapi, ama mahali penye wametoka tunaweza nyamazia, lakini tujue ni akina nani. So nitaanza on my right hand. Hii ni right. On my right hand, useme tu unaitwa nani na wewe umekuja kufanya nini haswa?
Okay, kwa majina naitwa Queen. Mimi ni sister yake Sarah. Na sababu ya kuja huku kuna story tulikuwa tunafuatilia, ndio sasa tukakuja huku ndio sasa tuweze kuambia what happened na vile tuliweza kufanya mpaka ikafikia hapo sasa.
So guys, huu ni dadake Sarah, Pastor Sarah. Yeah, tu oh, kuna mwingine left. Mambo, but naona ni kama ako na huzuni kiasi. Mambo?
Niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Jina siezi sema sahi.
Huwezi sema. Anaitwa nani?
Karo.
Anaitwa Karo. Ni nani wa Pastor Sarah? Juu naona ni kaa yeye.
Ni mtoto wa Sarah.
Oh, ni mtoto wa Sarah.
Eh.
Msichana mkubwa ama yeye ndio last born ama?
Yeye ndio last born.
Yeye ndio last born.
Yeah.
Sahii anafaa kuwa na furaha, hafai kuwa amenini. So mimi ningependa tu mtuambie ni vipi. Unajua guys, sisi tumechukua hiyo vida. Pastor Sarah alitupatia namba ya dadake. Tukachukua hiyo vida nusu tukamtumia, tukamwambia Pastor Sarah hakukufa, hako hai. Tumepata Pastor Sarah ako hai na hakukufa. But hawakuamini, wamebishana na sisi sana. Imekuwa mvutano kutoka asubuhi. Juu tunapiga simu wanakata, tunapiga simu wanakata. Tumepiga simu tukatusiwa, tukaambiwa hapana, nyinyi acheni ujinga, Pastor Sarah tulimzika hadi mkiwa hapo. Si hivyo ndio ulituambia?
Yeah.
Imagine guys, kusema kweli sisi tulienda matanga ya Pastor Sarah, tukamzika na tukatoka huko tukaambia wacheni kwa heri, wacha sisi tufanye, wacha sisi turudi makwetu. Saa ni hivi, ni jana tumepigiwa simu tukaambiwa kujeni mahali fulani hapa Kisumu mkachukue dada fulani hapa hivi hivi na hivi. Huyo mama hakutueleza direct, alituambia tu kujeni mahali fulani fulani mkujie mama fulani, na akatumia picha. So kufika huko napata ni Pastor Sarah. I hope kuna wenye wamewatch hapo video. Na pia mama tulipomwambia huyu mama alikuwa amekufa, pia alishikwa na mstuko. Unaona? Alistuka, alianza kushangaa, kwani basi anaishi na pepo juu. Juu anasema amemrogota mama akiwa mbaya, hali mbaya sana, alimrogota kando ya mto akiwa hali mbaya sana. Akiwa hata hajielewi. Unaona? Ikabidi amempeleka hospitali. Ati alikuwa amekatwa, sijui alisema kukatwa ama kutolewa nyama.
Alisema sijui venye walimshika nini, Walimpiga mguu hapo ndio akazirai, but yeye hajui venye walimfanyia.
So hivyo hivyo ndio mama alisema, na amesema amegharamia do mob sana. Karibu amesema alienda Aga Khan. Alisema Aga Khan, si ndio? Aga Khan Hospital. Kutoka Aga Khan akaenda Russia.
Russia, sijui Russia.
So ametumia around 90K. Na hiyo 90K amesema Pastor Sarah hatoki kwake kabla hajampatia pesa yake. Hivyo ndio mama amesema. Anasema Pastor Sarah hatoki kwake kabla hajampatia pesa. Dada please utaacha kulia. Mamako hajakufa, mamako ako uhai. Na tukiwa matanga mbona sikumuona?
Alikuwa tu bani vile alikuwa na tuseme aje, ni kisirani, alikuwa analia, alikuwa yani alikuwa drama. Alikuwanga dramatic. So ikabidi sasa tumfiche kwanza, mazishi ishe kwanza. Kwa sasa kama tungemwachilia, I think hatungeendeleza anything.
So mami, amesema anaitwa Karo.
Yeah.
Karo, pole. Pole pole, but usilie na mamako hajakufa. Mamako tumepata ako uhai. Na sisi mara kwanza tulikuwa tunaamini ni yeye, but sasa vile mmekuja na report, na hiyo report ndio tunataka muambie ama fans wetu wajue ni nini yenye mmefanya, ni plan gani mmefanya huko home kabla ndo mruhusiwe mkuje na wazazi wenyu. Eh? Sijui unajua wazee ndo wamewatuma, si ndio?
Yeah.
Wazee ndo wamewatuma. So kabla ndo nataka uchukue tu dakika zako hata kama ni 15 minutes ueleze hawa mafans. Juu unajua wewe ndio unaweza ongea, na wewe ndio unaweza ongea hapa hivi. Ueleze hawa fans, sisi tuko na mafans wetu hapo nje. Niko na channel najiita Dangulo Official. Huyu ako na channel najiita Chisaka. Sisi ni ma content creators but saa unaona tunasaidia pande zingine, unaona. So ningependa tu ueleze mafans ni nini mlichukua hatua gani ndio muamini huyo ni Pastor Sarah mwenye ako huko.
Okay, the first thing yenye tulifanya, kwanza tuliketi chini kwanza, tukaone, ukapata kuna hizo rumors zilikuwa zinatufikia eti ako uhai. So we were like, ako uhai aje na tulimzika? Bidi au wazee tuwaletee evidence ya video yenye tulipatana nayo ikisema Sarah ako uhai.
Oh, ile video yenye tuliwatumia.
Yes. Sa ikabidi tuwashow kila kitu, ndio sasa wakashtuka, kila mtu alishtuka. How now na tulimzika na tulikuwa na evidence ya kana kwamba ni yeye alikuwa kwa sanduku, so si mpaka watu washangae hapo.
Unajua hata sisi tulishangaa juu unajua sisi wenyewe tulikuwa kwa hiyo matanga ya Pastor Sarah. Sisi ndio tulimpata kwa nyumba yake kama amekufa. Kwanza ilikuwa Chisaka. Chisaka kwanza ndo alienda huko akapata Pastor Sarah amekufa.
Yeah, amekufa.
So hata sisi tulistuka vile tulitumiwa nini, tukasema kwanza hatuwezi ambia mtu mwingine, wacha tuchukue jukumu. Tulijisacrifice hadi tukakopa pesa, unaona? Kopa pesa ya kuenda Kisumu, ya kuja huko Kisumu kunini ndio tuconfirm kweli kama ni Pastor Sarah. Unajua si wanga tunajitolea kwa anything yenye inatokea. So kufika huko hata tulistuka tukasema tulibishana na huyu mama kabisa, tukamwambia hapana, we ni pepo.
Yeah.
Kwanza Chisaka, nakumbuka ukimwambia ati yeye ni pepo nini nini.
Mi hata Dangulo, mi hata mpaka saa hii bado niko na siko 100% sure.
But huyo ni Pastor Sarah. Ngoja ngoja usikize kenye. Unajua wewe ameshanieleza, ni venye wewe huku kwa akinieleza. So ningependa tu endelea tu kuambia ni nini mlifanya ndio wazee wakakubaliana na nyinyi.
What happened? Okay, so vile sasa waliona hiyo fida, I mean video, wakakubali, wakakubali. Then kuna zile mitaratara za ufanywa. So
Nini hizo
kuna masacrifice mnafaa kufanya hivyo hivyo.
ndio nini ifanyike?
Sasa ndio sasa kama ni hiyo kitu, kama ni yani kama mmezika mtu, hiyo inakuanga kama alienda, mnamsindikisha tu nayo.
Oh, sasa kuna tuseme kabla wachimbue shimo ya hiyo kaburi waiangalie, ni kureview.
Asiwarudie. Aha.
Waireview hiyo kaburi, kuna masacrifice walifanya kama nini?
Eh, walichinja mbuzi na kondoo. Eh, saa nyama za kondoo yani hatukuzikula. Sasa hizo ndo zilienda zikawekwa huko huko kando, wakakaa like wakasema tukae like 2 days ndio sasa mtu wa kuchimbua saa kuja ndo saa waweze kuchimbua kaburi. So it was not that easy.
Sasa
Yes.
so sasa mlichimbua kaburi kabisa, mkachimbua.
Yes, tukachimbua tukapata hakuna mtu, imagine. Yani kenye tulipata hapo, even I don't know how to say it.
We, tulizika sanduku na mtu ndani.
I don't know.
Kwani hakuna mtu aje?
Hakukuwa na mtu, imagine.
Kulikuwa na nini?
Mgomba ya ndizi.
Saka, unasikia ati mgomba ya ndizi ndio ilikuwa ndani ya
Ile mwili yenye tulizika surely.
Imagine haikuwa.
ilikuwa mgomba ya ndizi, kumaanisha huyu mwenye mmetoka kuona huko saini, huyu ndio Pastor Sarah.
Sasa tulishangaa tu.
Na mbona msichana umeona mamako kakimbia?
Mimi hakuna kitu naamini. Hakuna kitu naamini mimi.
Unajua ameona mamake akakimbia hadi mamako ni venye ameumia mguu, angesimama akufuate.
Simoja aliona mamake kama amekufa, unaona? So yeye anaamini mamake aliaga dunia.
Tena kila mtu nyumbani anamuogopa tu. Tunaona tu ni ghost tu. Cause ni mtu tulizika.
Juu unajua yenyewe
Mko sure huyo ni mamangu?
huyu ni mama yako, kama si unaona dadake mamake wameenda kuchimbua hadi kaburi wakapata ni mgomba iko ndani. Unaona? Ni mgomba iko ndani, si ati ni nini. Sasa tafanyaje?
Venye Pastor Sarah ameishi kutusaidia, sure.
Unajua Pastor Sarah ndiye alikuwa anatusaidia kuomba, ni alikuwa mwaminifu kwa maombi. Unaona? Hiyo ndiye alikuwa pastor wetu.
But I thank God she is back now.
But sasa mami, usitoroke mamako tena. Unaona? Huyu ni mama yako, usimkimbie. Mbona ulikimbia?
Mi siamini. Mamangu nilizika. Mamangu nilizika. Mi siamini. Mtanifanyia nini ndio niamini ni mamangu? Niamini hiyo si shetani inanirudia.
Haiwezi kuwa ni shetani.
Hiyo si shetani inataka kuja kutuchukua itumalize, ama pia nyi mmetumwa?
Sisi hatujatumwa. Sisi pia tulikuja tu huku Kisumu kudhibitisha kwa juu pia sisi tulipigiwa simu na jirani mwema ambaye alikuwa anaitwa Winnie. So venye tulipigiwa simu tukuje tuconfirm kwamba ni Pastor Sarah. Sisi tulimuona na macho. Ni venye tu nyinyi hamna bado hamjamsongea vizuri, but I think let me say your mom is back, your mom is alive and najua akipona tutamchukua at least tumpeleke kwa maombi aombewe.
Simpeleke sahi, mpelekeni sahi kama ni ghost iende.
Sasa shida ni unaona tungemtoa huko, lakini sasa umeona huyo mwanadada mwenye ako naye. Alisema anaitwa nani huyo mama?
Winnie.
Winnie. Unaona huyo Winnie mwenye ako naye, mwenye alimtibu, anataka hiyo gharama yote, alitumia kwa mamake ni mamake Karo iweze kurudi, unaona?
Karo.
Sasa anataka kitu kama 90K, na hiyo 90K mmesema nyinyi hamna.
So we have to pay today. Hatuna.
Unafa.
Tutatoa wapi sisi? Tutatoa wapi? Mi sina hata nguvu. Mamangu tulizika. Hizo ni nini zingine?
Hata hatuna fare ya kurudi home.
Hatuna pesa, hata tunalala njaa saa zingine.
Chakula hapa ni ngumu. Sasa tutafanyaje? Sisi wenyewe ndio hiyo hatuko nyumbani. Sisi wenyewe tuko mahali hata sisi hata tujui.
Unajua
Unaona? Ni pale tu ndio tumetoka tu.
sasa unajua guys, tumeita hii familia ndio tuone kama at least wako na do watusaidie in case hata kama sitachanga changa, at least tuone imefika hii kiwango tulipe huyu mama atoke huko, unaona? Ingekuwa sawa, but sasa pia wanasema hawana do. Sasa tutafanya aje Chisaka? Juu hapa mambo inaendelea ikiwa hard.
Dangulo hapa sijui utafanyaje.
Hata hatujakula kitu kutoka asubuhi.
Tangu mkuje mlipanda gari asubuhi hiyo time tuliwaita ama mlingoja kwanza wafanye vitu zao ndio mkakuja?
After sasa tumemaliza ndo tulipanda gari. Hata kusema tunakuja huku.
But mlikuwa msharuhusiwa kukuja.
Lakini tukitoka hatukuwaambia.
Sasa Chisaka, aminini tu.
But nyinyi aminini tu
Alafu mami, huyu ni mama yako, usimuite pepo. Nimesikia ukisema huyo ni pepo. Huyo si pepo. Kama mmechimbua kaburi mkapata ni mzoga wa ndizi, that means Pastor Sarah alichukuliwa ndo aache kutusaidia. No, nakumbuka Pastor Sarah yeye ndo alikuwa anatusaidia.
kuna image inaoneka maybe kuna image ilijifanya yeye juu venye alizikwa na wameenda wameconfirm Kwamba hakuwa ndani, ni mzoga ya ndizi, ni mgomba ya ndizi ndio wamepata hapo ndani. So ni kumaanisha kuna mtu alikuwa anatumia image ya Pastor Sarah so that Pastor Sarah asimalize ile mission yenye alikuwa anataka kufanya. But si tunashukuru juu penye tumetoka ni mbali. Nashukuru hiyo mission tulimaliza, but sasa hatujui ni nini walikuwa na haja na Pastor Sarah. Hiyo ndio kenye bado hatujui ni nini walikuwa nayo haja, cause ukiangalia mguu yake, sijui kama mmeona mguu yake hapa imechimbika. Nyama
Si tuliwatumia hiyo part hadi
Kwani hiyo nyama walipeleka wapi?
ya mguu yake hakuna.
Mnapeleka wapi nyama ya mamangu?
Nyama ya mguu yake hakuna. So sijui ni nini walimuingiza ndani ya mwili ama ni nini walitoa kwa mwili yake na hiyo sehemu walipeleka wapi.
Alikosea nini watu? Alikosea nini?
Sasa unajua kuna story fulani Pastor Sarah alikuwa anatusaidia. Sasa nadhani ni through hiyo story ndio alianza kuwindwa, si ndio Chisaka? Ndio maybe asitusaidie. Mimi naweza sema hivyo. Juu Pastor Sarah si alikuwa tu sawa.
Alikuwa anakaa na watu vizuri tena, so hata binadamu huwezi elewa anatakanga aje. The time wanawasaidia, that the time wanakuona you are very useless to them. Yes, they can't understand. I don't know why. Eh? Binadamu. I don't know why.
Sasa tutafanyaje Chisaka? Juu unajua si tuko najua nyinyi mtakuja na si tuliwaambia hadi pesa wanataka huko. Unaona? Tuliwaambia hadi pesa yenye wanataka. Si tumejua mtakuja na kakitu. Pia nyinyi mnasema mmekuja na hamna anything.
Familia walisema hawana pesa, hakuna mahali kuna pesa. Sasa itabidi sasa tuanze kuuza nini mashamba huko. Na shamba zenyewe hata sio kubwa, ni tudogo tu zenye tuko nazo.
Na si hiyo ndo niliuliza asubuhi bana, ule mzee akasema ati, huyo mzee akasema ati hapana, shamba huko alishagawia vijana na hakuna yenye inaweza uzwa.
Ndio hivyo sasa. Sasa kila mtu anataka kujenga kwake, hata hakuna sehemu tunaweza lima. We are just there, tuko tu. Tuko tu.
Chisaka tafanya aje ndo tusaidie hawa watu? Juu Chisaka asubuhi ulikuwa na doubt. Huyo si Pastor Sarah. Haya ndo hii familia yake imekuja hapa. Imesema wamechimbua shimo wakapata ni sanduku na mzoga wa ndizi ndani. Ni kama walikuwa wanazika ndizi.
Manze, hii situation ni hard ku explain cause hii situation, but kwa sasa wacha tu tuamini ni Pastor Sarah. And sasa shida ni ule mama Winnie ameinsist anataka pesa cause anasema pesa yenye alitumia kwa matibabu alikopa.
Alisema nilikopa za chama.
Alikopa sijui kwa branch, sijui chama nini nini.
Si hadi yeye amekueleza mambo na chama, amekopa kwa mabranches pesa.
Sasa amekataa tu, amesema tu lazima tupeleke hizo pesa so that I release Pastor Sarah ndo tumchukue.
So
Bure bure alisema hawezi mtoa.
Haiwezi. Okay. Sasa sisi tumekuja kwenu ndio sasa at least mtusaidie, cause si mlitusaidia kujua kama ako uhai, sio yeye tulizika. So guys, you have to help us. Mnafaa kutusaidia. Hatuna otherwise. Nyinyi ndio option yetu tu tuko nayo.
unajua pia ni lazima tuwasaidie juu pia Pastor Sarah alikuwa anatusaidia na alikuwa amejitolea kutusaidia, unaona? Hiyo naye Chisaka, hiyo naye ni must tuwasaidie. Unaona? Hatuwezi wacha hivyo, ni must tuwasaidie. Although hata pengine huko nje mtu anaongea mbaya, but saa unajua maybe someone can talk bad huko nje na juu hujawahi patikana kwa shida. Unaona? Shida ikikupata na unajuanga enyewe shida fulani imenipata na kuna siku niliongelea mtu vibaya, kumbe shida inakuanga uchungu, unaona? So you must help someone.
Yeah.
Kama mtu anahitaji usaidizi, ni lazima tukupatie. Si ati saa ya usaidizi tunatoroka. Tutakusaidia palipopote tutaweza. Unaona? Ni dadako, mtoto wake ndio huyo hapa hivi.
Yeah.
Na kuna watoto wangapi? Ni huyu tu. Na kuna kijana juu pia kuna, unakumbuka ule kijana alikujanga kutu nini?
Huyu hata sitaki mambo yake. Ule hapana. So chenye mi DANGULO chenye tunaweza fanya, either maybe tupange safari,
Sasa shida unapanga safari, sisi wenyewe hata si unaona tumekwama. Hatuna hadi fare.
tuone tu venye tunaweza fanya at least juu pia si tukisema ati hatuwezi, Mungu pia naye anatunyima.
Itabidi.
So ni heri tujitolee,
Itabidi. Itabidi tung'ang'ane vile tutaweza.
tuone hata kama ni kuuza kiatu second hand, Tupate kitu kidogo, tuende tuone hao marafiki wetu, kina Raf, kina Riaga, wote akina Doreen, tusaidie.
Hata wa fans wanaweza tusaidia. Pia tuko na familia.
Yeah.
Unajua pia sisi tuko na familia hapa nje.
Mhm.
Ni our fans. Tunawapenda tu sana. Pia hao wanakuanga na roho ya kusaidia.
Okay.
Na roho nini ikiwashika, ule mtu mwenye kitu itamshika aone anaweza tusupport mali, atawasupport.
Mhm.
Msijali, mseme ati yo mama yenu sasa. Umeona hata mmeenda hapo na askari, lakini askari amewaambia aje, kama huyu mama amegharamia, ni lazima mtamrudishia pesa na hawezi wapatia huyu mama kama.
Mhm. Tamrudishia.
By the way, hata polisi pia wamekataa, wamesema mpaka tu wafanye nini?
Mhm.
Tu hizo pesa zirudishwe ndio Pastor Sarah tu awachiliwe. As in nini tupewe Pastor Sarah tumrudishe penye alikuwa.
So wacha tuone, mtakaa tu na sisi. Kuna kanisa fulani hapo tuliingia hapo tukaomba space ya kulala hapo.
Mhm.
Mtakaa mtulale na nyinyi huko.
Mm.
At least tukiwa unajua tukiwa church tuko safe.
Yeah.
Kesho asubuhi tuamke tujue vile tutafanya nini, what next, step gani tutapiga next. Juu unajua hatufai kukaa huku Kisumu sana. Unaona? Sisi sahii huku sisi ni kama aliens. Unaona? Sijai kuja Kisumu, ni mara yangu ya kwanza, unaona? Sasa sisi huku ni wageni. Itabidi tufanye kitu ya haraka haraka tuone pali tunaweza pata do at least turudishie huyu mama, hata kama tampatia nusu tumwambie, hata kama tapata 70K tumwambie chukua hii 70, tutakuongezea hiyo 20K juu, tutakuongezea hiyo 20K baadaye.
Mhm. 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 Yeah.
Hapo anaweza tuamini, unaona? Hiyo ni pesa nusu tumempatia. Lakini tumwambie tu atileta hakunanga kitu kaya, hakuna mtu atakubali. Na kwanza unasikia ni za chama, zengine ni za sako, unaona? Na alijitolea, unaona?
Mm.
Angekuwa mbaya angemwacha huko. So hatuwezi sema saka pia hatuwezi sema huyu mama ni mbaya. Mama ni mzuri sana, amemsaidia. Unaona?
Alimtoa kwa bahari, alikuwa ametupwa kwa kando ya bahari. Inaitwa sijui Lake Victoria. Nilisikia akitaja kitu kaa hiyo.
Na unasikia hospitali zenye amemtembeza ndani, amemtembeza kwa hospitali sijui Aga Khan, sijui wapi.
Mbili, amepeleka hospitali mbili.
Sijui alisema Aga Khan na Russia. Sawa. Sasa msijali. Umesema inaitwa?
Queen.
Queen, msijali Queen. So guys manze, ndio hii familia yake dada Sarah, Pastor Sarah. Na wako na huzuni by the, ni kitu yenye wako wanatarajia. Kwanza mtoto wake ni kitu yenye wako wanatarajia. Alikuwa amejua mamake amemzika mamake. Na ningependa tu kuuliza swali moja. Tulipokuwa kwa matanga sikukuona. Kwani ulikuwa wapi? Mama ulikuwa au
Ilibidi tumfungie tu kwa room
Mi sikuwa najua.
oh, ilikuwa tu oh, by the sasa ilikuwa tu mfungie kwa nyumba.
cause alikuwa dramatic. Eh, hatukuwa na otherwise.
Pole pole, poleni sana, poleni. So guys manze, kama mtu ako hapo nje anaona anaweza saidia, please support. Support tuone tutasaidia wapi. Pale mkono wetu itafika hapo ndio. Hapo ndio, si ndio Chisaka? Hapo ndio tutafikia. So please zidini kutuombea, zidini kutuombea kabisa. Zidini kuombea Chisaka, zidi kuombea, umesema inaitwa Mo?
Karo.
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 Zidini kuombea Karo. Queen. Pia mimi mniombee manze. Tu wacha tuone next. Ni nini wacha tuone, tutapatia update kesho. Kesho ikifika tutapatia update. Nyinyi tunatoka nyinyi hapa tunaenda kanisani. Sawa, kuna kanisa fulani tumeomba hapo. Huyu mjaluo amesema kanisa inaitwa?
Mimi hata nimesahau, iko na jina refu.
Bana Wajaluo kuna majina zingine, lakini sawa tu. So guys manze, mimi nawapenda tu sana. Nawapenda tu sana, nawatambua. Najua hii safari ni yetu sisi wote. Tutasaidia Pastor Sarah. I know you'll support us. Tusaidia Pastor Sarah. Anybody can support us. Mtu yoyote, hata kama wewe ni new viewer, please support us. Hata kama uta subscribe, please make sure ume support familia ya Pastor Sarah.